Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, tukiwa bado tungali tukiendelea kumtazama Bwana Paul pamoja na swahibaye Petro. Ndipo ambapo tulipoishia juma lililopita. Naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, kama ada tuko na Sheikh Daudi Ngariba. Nikukumbushe tu kipindi kilichopita, inawezekana wengi waliuma vidole kwa sababu walitamani wasikie majibu ya yale ambayo Nabii Isa alikuwa akijiuliza na akimwambia pia Bwana Petro kwamba wewe utanikana. Lakini kubwa, Petro alimwaminisha Mtume Muhammad, alimwaminisha Bwana Yesu kwamba hapana, siwezi kukusaliti, nitakuwa nawe bega kwa bega. Lakini Sheikh Daudi Ngariba akawa anataka kutoa majibu baadaye nini kilikuwa, lakini muda ukawa hauturuhusu. Tukasema kipindi kijacho tutaendelea. Allah ametujalia, ametufikisha tena katika siku hii ya leo. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mashi.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah. Vipi habari za wiki iliyokwisha?
Wallah kheri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vyema kabisa, hofu ni kwako tu.
Alhamdulillah, nashukuru Allah, alhamdulillah.
Hapana shaka wengi wana hamu na shauku kubwa kufahamu kile ambacho kiliendelea. Hii inakuja kwa pale ambapo tuliishia. Hata mimi pia natamani Nabii Isa, Bwana Yesu alikuwa anafanya insistence sana kwamba wewe utanikana, lakini wakati huo huo Petro anasema hapana, mimi siwezi kukukana.
Naam. Naam. Aywa.
Kipi kilikuwa ni kipi?
Aywa, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani na wale ambao si Waislamu, kwa mara nyingine leo ni wiki nyingine tena tumekuja kwa ajili ya kukumbushana au kufahamishana. Tukumbuke kwamba wiki iliyokwisha tulikuwa tukimzungumza mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Bwana Yesu akiitwa Petro, Simioni aliyeitwa Petro. Huyu Simioni aliyeitwa Petro tulionyesha baadhi ya aya nyingi, tukasema katika aya hizi zote tulizozionyesha tulikuwa tukimuona Petro akijinasibisha kwa Nabii Isa Bwana Yesu kwamba yeye hatoweza kumkingeuka, yani kumkana au kuwa mbali naye. Tena akamthibitishia, ukikamatwa basi na mimi nitakuwa nimekamatwa pamoja nawe, ukiuawa basi na mimi nitauawa pamoja nawe. Lakini tukaacha maswali. Je, huyu bwana Petro kauli zake hizi zote alizokuwa akizitoa, mbona Bwana Yesu anamkana kwamba wewe japo unasema hivi, lakini wewe kabla jogoo gimbi halijawika wewe utakuwa umenikana mara tatu katika usiku huu. Sasa Bwana Yesu kwa sababu alikuwa ni mtume wa Mungu na huyu bwana kathibitisha, Bwana Yesu kasema hivi na Bwana Petro kasema yeye hatoweza kumkana. Kulitokea nini? Biblia inatufundisha. Tunaanza kuusoma mkasa huu katika Mathayo sura ya 26 aya ya 69 hadi 75. Aya hiyo nasema hivi: na Petro, Biblia inasema hivi, ndio hapa mtazamaji wangu ufungue sana masikio yako usikilize kwa utulivu, ili upate bila utashi wa nafsi yako, kama ni Mkristo, kama ni mpagani, kama ni dhehebu lolote, ukae bila utashi wa Itikadi zako, usikilize ujumbe mtukufu wa Mungu, usikilize maneno matukufu ya Biblia, alafu ndani ya akili yako utapata jibu kwamba huyu Petro alikuwa ni nani, na je, ni kweli Bwana Yesu alimlani na laana ile ilimthibiti? Manake laana ile Bwana Yesu amesema, kumbuka katika maandiko wiki iliyokwisha nimekuambia Bwana Yesu anamwambia, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi ya Mungu bali unawaza ya wanadamu. Ni kweli huyu Bwana Petro aliwaza ya binadamu, utayapata katika mtiririko wa somo hili. Lakini je, ni kweli ile laana aliyopewa na Nabii Isa kwamba utanikana mara tatu, ni kweli alimkana Bwana Petro? Andiko linasema hivi: na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe, anamwambia Petro, wewe nawe ulikuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya? Yule kijakazi anamuuliza Bwana Petro. Akakana mbele ya wote watu waliokuwepo pale. Yule Bwana Petro akakana mbele ya watu wote waliokuwepo mahala pale. Akasema, sijui usemalo, anamwambia yule kijakazi. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine tena, yule Petro tena akaona, hapa wamenishtukia, ngoja niende sehemu nyingine. Huku amemwambia yule mama sijui usemalo. Huku alipotoka akenda kando, mwanamke mwingine alimuona yule Petro, akamwambia, watu waliokuwako huko Jerusalem, watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Yule mama anasema huyu alikuwepo pamoja na yule Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu.
Usiku huo huo
Usiku huo Petro yaani ametoka tu hapa akahamia sehemu nyingine. Mama mwingine akatokea, ya pili hiyo, akamuuliza tena, akasema mimi sijui, simjui mtu huyo, simjui mtu huyo.
ya pili hiyo.
Yani Yesu kashakamatwa hapo, simjui mtu huyo. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea, wakamwambia Petro, hakika wewe nawe ummoja wao, kwa sababu hata usemi wako, yani ile lafidhi yako inaonyesha kama uko pamoja na huyu aliyekamatwa Bwana Yesu. Yani Yesu tayari kashashikwa, sasa wanamuuliza hawa, hata matamshi yako yanaonyesha kama wewe lafidhi yako inafanana na yule Yesu aliyekamatwa. Kwa sababu lafidhi ya mtu mwenye ambaye ni Muislamu na lafidhi ya mtu asiyekuwa Muislamu, mabwana, ziko tofauti kidogo. Ukimsikia tu mtu utasema huyu ni Muislamu, lafidhi yake tu katika matamshi. Ndo hawa watu, huyu bwana anasema yani hata matamshi yako yanaonyesha kama wewe uko miongoni mwa yule bwana. Unaona, yani ulimi wako unakutambulisha. Ndipo akaanza kulaani Petro, ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Mara tu alipokana hapo mara ya tatu, akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Yule Petro akaanza kulia, kumbe lile neno Yesu alikuwa akiniambia, kumbe nimemkana. Lakini Petro kulia huku, je, alijuta alafu akatubia? Tunasoma andiko lingine katika mkasa huu wa Bwana Yesu kukamatwa. Anasema Petro katika Marko sura 14 aya 66 hadi 72. Marko sura 14 aya ya 66 hadi 72. Anasema hivi: na Petro alikuwa chini behewani. Andiko linasema, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto. Yani Petro alikuwa anaona baridi, alikuwa akikota moto. Akamkazia macho yule mfanyakazi wa kuhani mkuu, akamkazia macho akasema, wewe nawe ulikuwepo pamoja na yule Mnazareti Yesu? Yani yule anamuuliza. Lakini Petro akakana, akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Petro anamkana mabwana, anamkana Bwana Yesu, anamwambia yule mama, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Na yule kijakazi akamwona tena, jogoo akawika. Lakini alipotoka pale nje, wakati jogoo amewika, na yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kumwambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Anawaambia wale waliosimama pale, anawaambia huyu ni mmoja wao, japo anakataa, huyu ni mmoja wao. Akakana tena Bwana Petro. Kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petro, hakika ummoja wao, kwa sababu umgalilaya wewe. Wanamwambia kwa sababu umgalilaya wewe. Akaanza kulaani na kuapiza, simjui mtu huyu mnaye mnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Alipolifikiri akalia. Alipolifikiri akalia. Lakini hatuwezi kuishia katika hili tu. Hatuwezi kuishia katika hili tu. Haya ni maandiko ya Biblia ambayo yanamtafsiri, yanamuonyesha huyu Bwana Petro kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani. Lakini tukiendelea kusoma mkasa huu katika Luka sura ya 22, katika Luka sura ya 22, Luka sura ya 22 anasema hivi.
Luka sura 22, Sheikh Ngariba, tuje kuitazama tukirudi break.
Naam. Okay, inshallah.
Lakini kikubwa tu tumwambie mtazamaji, anaweza kawa anapata mgagaziko, labda kama ndio kwanza anafuatilia hichi kipindi kwa mara ya kwanza, anaona unwani yetu hapo, je, Paulo alikuwa ni mtume?
Ayo.
Alafu akawa anamsikia anazungumzwa Petro tu.
Naam.
Tunazungumza Petro kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu na Paul, kiasi ambacho kuna baadhi ya watu hata wanapoambiwa kwamba labda Paul si mtume, aliyokuja nayo ilikuwa kwa tofauti na mitume, kwa maana Yesu na mitume wengine, hoja ilikuwa ni kwamba mbona alikuwa karibu na mwanafunzi wa Yesu Bwana Petro.
Naam.
Hiyo ndio sababu ambayo Sheikh Ngariba amesema kwanza tumchimbe huyo Petro ili kudogesha au kudhaifisha hoja inayosema kwa kumtazama Paul kwa kupitia Petro, kwa kuwa alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Hii itoshe kwamba ukimfahamu Petro ndio utajua alikuwa ni mwanafunzi kweli na ilikuwaje mwisho wake na Nabii Isa alayhi salam, Bwana Yesu na Petro ulikuwaje. Ukipata majibu pale ambapo Sheikh Ngariba atakapomgusia Paul utakuwa umefahamu kwa kiwango kikubwa sana. Twende mapumziko, alafu baadaye tutarejea. Tabani mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Naam, Sheikh Ngariba, ilikuwa natafuta andiko lile, nadhani ilikuwa ni Luka.
Naam. Naam.
Luka ngapi?
Sura 22 aya ya 56 hadi 62. 56 hadi 62. Ndipo anasema hivi, Biblia inasema, ndipo mjakazi mmoja akamuona ameketi Mwangani, akamkazia macho akisema, anamwambia tena Petro, mkasa ni huo huo, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, e mwanamke, simjui. Yule bwana akakana bwana Petro. Baadaye kitambo mtu mwingine akamwona akisema, wewe nawe ummoja wao. Petro akasema, e mtu, sio mimi, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa mmoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Jogoo aliwika. Bwana akageuka. Yaani Nabii Isa wakati anaulizwa hivi sasa, alikuwa yuko karibu na Nabii Isa kabisa, yani karibuni kabisa, wale wanamhoji. Aliposema kukana mara ya tatu, Biblia inasema hivi, Bwana akageuka akamtazama Petro, akamtazama Petro. Bwana Yesu yuko kwenye mateso sasa, amekamatwa kweli kweli, yeye amtetee, akamkana kama alivyomwahidi. Bwana Yesu akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno alipomwona Bwana Yesu anamtazama. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla halijawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi yule bwana Petro. Yaani haya ni maandiko mtazamaji, uone maandiko zaidi ya manne matano, lakini bwana Petro kila anavyofuatwa na watu hasemi hapana, kwamba hapana, labda mara moja ile nilighafilika, sasa hapana, kwa hali hii kaishakamatwa huyu kiongozi wetu, basi nipambane na mimi hata kufa kama vile alivyokuwa amemwahidi yeye mwenyewe, alivyokuwa akimwambia. Hii ni tosha kabisa, inakuonyesha namna gani huyu bwana Petro
Hakuwa mwanafunzi mzuri
hakuwa mwanafunzi mzuri wala mfuasi mzuri wa Nabii Isa Bwana Yesu.
taban.
Lakini hatuwezi kuishia hapo, hatuwezi kuishia hapo, kwani imeandikwa. Tunaweza tukasoma tena katika Yohana, maana tunakwenda tunataka upate ufafanuzi, umjue huyu. Tumekusudia tumjulishe na huyu ambaye alishirikiana na nani? Na Paulo, ili usije ukapata ukakasi kwamba inawezekana Paulo kushirikiana na Petro, labda inawezekana ujumbe wa Bwana Yesu ndio aliyomtuma Petro aupeleke kwa Paulo, ili Paulo sasa aje awatangazie watu kwamba wawe na dini tofauti na ile aliyokuwa nayo Nabii Isa. Ndio kusudio mabwana, tunaendelea kukuonyesha ushahidi wa Biblia ili upate ufunuo, ufunuke akili yako na uione nuru ifuate kabla umauti hauja kushika. Tunaendelea katika Yohana sura ya 18. Yohana sura ya 18. Katika Yohana sura ya 18 anasema hivi, aya 25. Yohana 18 aya 25 hadi 27. Anasema hivi, na Simoni Petro alikuwa akisimama huko, akakota moto, anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmojawapo? Wanamuuliza yule. Naye akakana akasema, si mimi, mi sio mwanafunzi wake. Paulo anamkana Bwana Yesu, anamuona hivi Nabii Isa anapigwa mijeredi, anafanywa hivi, anateswa, anadhalilishwa. Petro hana hata uchungu wa kusema kwamba hapana, haiwezekani. Huyu anafaa kuwa mwanafunzi wa Nabii Isa, anafaa kuja kuletea ujumbe wa Bwana kwamba ametumwa na Bwana Yesu. Mtu kama huyu, mtazamaji wangu, haya ndiyo mambo ambayo unatakiwa utafakari. Andiko hili linaendelea, linasema hivi, anasema, tarudi hapa nyuma, anasema Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, Wewe nawe hu mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi, mimi sio mwanafunzi wake. Mtumwa mmoja wapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro. Yaani jamaa yake na yule aliyekatwa sikio na Petro, aliyeambiwa na Petro. Akasema, je, mimi simekuona wewe bustanini pamoja naye? Yaani mimi nimekuona wewe bustanini pamoja naye, si nimekuona wewe bustanini pamoja naye? Yaani anamwambia yule anasema mimi, anamwambia Petro, mimi si nimekuona wewe bustanini pamoja na huyu Yesu ambaye unasema wewe humjui.
Anamwambia Petro ambaye unasema humjui,
Yule anamwambia sasa, anamwambia pamoja naye. Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi, yaani jogoo likawika. Alipowika jimbi andiko linaendelea, nasema hivi, alipowika jimbi kisha andiko linaendelea, kisha akamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praetorio. Hapa inaonyesha kabisa namna gani Bwana Petro, huu ni ushahidi tosha unaomhusu Bwana Petro kuhusu suala la kutumwa na Nabii Isa ili ashirikiane na Bwana Paulo katika kueneza imani waliokuja kuieneza. Kilio hicho cha Petro sasa, manake mtu unaweza ukapata shida, mbona alikuwa anatoka nje akishakana jogoo likiwika, anaona yale niliyoambiwa na Nabii Isa, anatoka nje alafu analia.
analia
Sasa hichi kilio alichokuwa akilia, alikuwa anakumbuka nini? Lazima tufahamu mabwana, hichi kilio alichokuwa akilia huyu Bwana Petro alikuwa yeye anakumbuka nini? Hebu tusikilize kauli ya Nabii Isa mwenyewe, bado yuko nao anawafundisha kina Petro hawa. Aliwaambia nini? Alimwambia nini Bwana Petro? Anasema katika Mathayo sura ya 10 aya 32 hadi 33. Mathayo sura ya 10 aya 32 hadi 33. Sura ya 10 aya 32 hadi 33. Basi kila mtu atakayenikiri, Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Hii kauli ndiyo maana Petro alikuwa akiona lile jogoo likiwika, na ameshakana mara tatu mara mbili, jogoo likiwika anakumbuka, Bwana Yesu atanikana, Nabii Isa atanikana mbele ya Mwenyezi Mungu, ina maana mimi sina pepo ya Mungu.
mbinguni,
Kwa kauli hii ya Nabii Isa tayari inaonyesha kabisa Petro ameondokana na rehema za nani? Za Mungu. Kwamba wewe nakufundisha, mimi ndio mtume, nakufundisha mwanafunzi wangu au sahaba wangu kwamba utakapo mtu yoyote atakayejaribu kunikana mimi mbele za watu, na mimi nitamkana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Na yeyote atakayenikana, atakayenikubali mimi mbele za watu, atakayenikubali mimi mbele za watu, basi nitamkubali mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno haya yanatosha kabisa kukuonyesha kuwa Bwana Petro mpaka Nabii Isa anaondoka hakuwa na rehma, hakuwa na rehma na hatokuwa na rehma za Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, kwa sababu Nabii Isa atamkana mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu alikuwa ni mwanafunzi wangu, lakini alikuwa ni kikwazo, ni mnafiki katika wafuasi wangu.
alinikana mbele za watu.
Naam.
Kwa Kwa hiyo Sheikh Ngariba, hapo pia itoshe sasa kufahamu, isiwe hoja kwamba Paulo mbona alikuwa anaandamana na Petro.
Ehe.
Petro watu washamfahamu alikuwa ni mtu wa aina gani na alimalizana vipi na Nabii Isa alayhi salam aka Bwana Yesu,
Naam. Ayo. Na Nabii Isa. Naam, lakini bado Bwana Mashi, japo tumemwonyesha hivi, hebu Bwana Yesu tena aendelee kidogo kutusisitizia jambo hili. Anasema katika Luka sura 12 aya 8 hadi 9. Katika Luka Bwana Yesu anasema katika Luka sura ya 12 aya 8 hadi 9 anasema hivi: nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakuwa mbele ya malaika, atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Yaani mbele ya Mungu na malaika zake, Bwana Petro kwa kauli za Nabii Isa Bwana Yesu atamkana kabisa. Bwana Yesu amethibitisha. Sasa maneno haya aliwaambia kabla Bwana Yesu hajakamatwa. Bwana Yesu amekuja kukamatwa, kweli Petro kamkana.
na aliambiwa pia
Lakini huyu Petro ndiye aliyekuja kushirikiana na nani? Na Bwana Paulo.
Paulo.
Kwa sababu gani anashirikiana na Paulo? Kwa sababu watengeneze sasa utukufu wao katika dunia, kwamba na wao wamekuja wamekutana na Nabii Isa, wamewapa utume, waendeleze kazi ile ambayo wanaotaka kuiendeleza. Lakini sasa katika nukta hii tunaendelea kusoma mkasa huu tunaendelea kuusoma mkasa huu katika Yohana. Manake ni muhimu pia tuguse hapa, turudi tena katika Yohana, kwa sababu tunataka tufahamu hasa, tufahamu kabisa huyu Bwana Petro. Nataka watazamaji wangu mumtazame kwa kina huyu Bwana Petro, mumuone namna gani Bwana Petro alishirikiana na Bwana Paulo. Maana tunakwenda mpaka tuone namna gani walipokuja kushirikiana na kuanzisha kitu. Ndio somo ambalo linapoendelea.
Na Sheikh Ngariba, hiyo nukta muhimu na tamu nadhani tuiweke kiporo, kwa sababu na kiangalia muda ambao tumebakiwa nao na uzito wa hayo ambao nakwenda kuyazungumza sasa hivi, unaweza ukaishia katikati usiyamalize na ukamwacha zaidi njia panda mtazamaji wetu.
Naam. Okay, inshallah. Naam. Aiyo. Okay, inshallah. Lakini kama okay, muda ni mchache, lakini tungemalizia aya hii ingekuwa ni nzuri zaidi kuimalizia katika muda huu Bwana Masha ambao tupo, alafu tuje tuingie huko inshallah.
Sawa, dakika moja iliyobaki.
Tunasoma katika hii katika Yohana sura ya 21 aya 15 hadi 17. Aya hiyo inasema hivi aya 15 hadi 17 anasema hivi: basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simioni Petro, wakati huo Nabii Isa yuko hai, yuko. Je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda? Bwana Yesu alizidi sana kumuuliza huyu Simioni. Je, ndo Petro.
Simioni ni upi huyo? Sawa, Simioni Petro.
Simioni aliyeitwa Petro.
Naam.
Simioni Petro, je, Simioni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Anamuuliza, kuliko hawa wanafunzi wangu? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simioni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia tena, Bwana Yesu tena akamwambia, Simioni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika sana kwa vile alivyomwambia mara ya tatu. Yaani Bwana Yesu karudia mara ya tatu, hivi wewe wanipenda kweli wewe Petro kuliko hawa? Manake anajiaminisha Petro kwamba mimi nakupenda Bwana Yesu. Hivi kweli wanipenda? Nabii Isa alikuwa ameshaletewa wahai kwamba huyu si miongoni mwa watu wema katika grupu lako. Sasa Bwana Yesu akaendelea kumhoji Bwana Petro. Sasa katika kumhoji ndio tunakuja sasa, mtazamaji wangu uwe makini sana kuangalia katika somo linalofuata, kwa sababu tunakwenda sasa kumuonyesha huyu Bwana Paulo namna gani walivyoungana.
Na Paulo walikutana wapi?
Na Petro
Waliungana wapi ili kufanya kazi pamoja ili kulitengeneza hili somo, swali lako ambalo ukumbuke nimekuambia kwa nini unahoji. Mtazamaji, wengi wanahoji kwamba kama Paulo hakuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu wala hakuwa mtume wa Mungu, je, kwa nini alishirikiana na Petro?
mtume
Sasa utakuja ambaye ni mwanafunzi wa Bwana Yesu.
ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Asante sana Sheikh Daudi Ngariba kwa nukta nzuri pale ambapo umetamatisha ni sehemu safi sana, na natumai umeondoa mgegeziko kidogo kwa watazamaji wetu.
Naam.
Nadhani juma lijalo kuna mengi sana ya kuzungumzwa na umetudokeza hapa, tutakwenda kuangalia muunganiko wao huo, sababu ambazo zilipelekea wakwenda kuungana, kwa maana Petro na Paul.
Aywa.
Mengi sana tazungumzwa, hapana shaka. Mtazamaji, tuishie hapa katika siku hii ya leo. Shukrani sana kwako kwa kuweza kuwa nasi. Asante pia kwa ndugu yangu Yasin Buko. Kwa niaba ya Sheikh Daud Ngariba naitwa Mwana Maalim Mashi, juma lijalo biidhnillah tutakutana hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.